Kamara ni msaada mkubwa kwa sababu level yake ni ya mbali kwa huyu kipa mwingine wa Simba. Wanahitaji nini? Kama inawezekana dirisha dogo waangalie cha kufanya. Kipa ni kitu muhimu sana katika timu.
Yaani hapo namaanisha waende sokoni atafute kipa mwingine.
Kuna namna Kamara anaweza karudi lini? Wewe unajua.
Yaani alitajulikana.
Na huyu alionekana na magongo. Kwanza anarudi, hata akipona ile siku anarudi hana match fitness. Matola kocha anaangalia Steve Barker, nimepambana nao Simba mwaka jana. Wameniondosha kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho. Akiwa msaidizi wa Fadlu. Fadlu alimkuta huyu, kafanya naye kazi. Lakini mbona Simba hii ilikuwa ya tatu ikarudi nafasi ya pili ya ligi? Ilikuwa haiwezi kwenda toe to toe na Yanga, lakini imeenda mpaka mwisho. Imetoka kuitwa mwaka robo, imecheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa maana mwaka jana ilifanikiwa. Okay, ilifanikiwa ikiwa na nani?
Lakini kikubwa sana kuna tukio ambalo lilitukia kabla ya mchezo kwa maana ya Taifa Stars na The Eagle, kwa maana Super Eagle pale Morocco. Ni kuhusiana na golikipa wa Simba ambaye yuko kwenye timu ya taifa kwa maana Yakubu Suleiman alipata majeraha. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Simba ina wachezaji magolikipa, eneo la golikipa wawili ambao walikuwa ni first 11, lakini wote ni majeruhi. Nini mtazamo wa Kesi? Kesi, unatazama nini kwenye hili? Ukiona Simba sasa ina majeruhi magolikipa wawili tegemeo, Simba waende sokoni, Simba wafanye nini? Kwa sababu kuna michezo ya kimataifa, kuna ligi, yupo Abel. Yupo Abel sasa hivi. Kwa mtazamo wako Simba nini wakifanya?
Unajua ujio wa Kamara ilikuwa ni backup baada ya Ayuba Lakred kupata majeraha dakika za mwisho mwisho. No, kuchelewa kupona.
Yes.
Tayari kukawa na sintofahamu za Aishi Salum Manula. Simba walitambulisha makipa, Manula alikuwa atambulishwa kama watano hivi, lakini wakaacha kumtambulisha. Kukawa na yule dogo mwingine Meshaki Abel na mwingine yule Salum nini? Ali nini?
Ali Salum.
Ali Salum.
Au unataka kumzungumzia yule Mbrazil ambaye aliishia huko Misri?
Aliyeachiwa jezi na Jonas Mkude alikuwa Ali Salim bwana.
Yes.
Ali Salim. Kwa kulikuwa na Ali Salim ambaye ngao ya jamii alidaka penati nadhani na Yanga. Niko sahihi?
Yeah, of course.
Tanga.
Yeah, nakumbuka. Yeah.
Lakini kulikuwa na Yakuba Lakred, Ayub Lakred. Kukaa na Aishi Salum. Wafanyeje? Ikabidi walete mwishoni sana Kamara kama backup. Na Kamara akawatendea haki Simba. Kaibuka kipa bora kabisa msimu uliopita. Kwanza I wish all the best kipa huyo arejee kuisaidia Simba. Simba hawahitaji kipa anayewasaidia, anahitaji kipa anayefanya vyema. Simba ni klasi ya Afrika, ndio maana namba 4 pale juu.
Namba 5.
Namba 5 I'm sorry, kwa ubora barani Afrika.
Namba 5, yes.
Zile namba hazikuja hivi hivi, zilikuwa na mchakato taratibu. Na hata ukitoka huko nyuma, Aishi Salum Manula alikuwa kipa bora sana huko nyuma. Huyu kipa wao leo mia
Yakubu Suleiman.
hatoshi.
Yakubu Suleiman hatoshi.
Hatoshi michuano ya kimataifa kuisaidia Simba. Bro, Kamara kuwepo kwake tu tayari kazuia goli. Yaani kama ilikuwa Simba wafungwe 1-0 bila bila.
Kwa manake Simba tunaweza kusema
Kamara amewapa matokeo mara ngapi ya Simba mwaka jana?
Alisaidia sana, nakumbuka ile ya Libya.
Umeelewa? Kumbuka hiyo sare ambayo tulilaumu ile ya kujifunga yule dogo nani yule?
Alitoka KKMC Kijilia.
Dogo alijifunga kule bwana na Chasambi Ladak.
Chasambi. Yes.
Ile mechi ile Simba alikuwa anapigwa yeye tatu ile. Ile Chasambi ilikuwa sababu tu ya kuponea ile sare.
Mchezo ule ule.
Ule ule aliwapa matokeo Kamara.
Kwa maana ya save.
Yes. Yaani kuna mechi washambuliaji wako wameshinda goli 4. Alafu wale wengine watakushinda kwenu 5. Hapo nimeeleweka.
Nakuelewa.
Kwa kwangu mimi Kamara ni msaada mkubwa kwa sababu level yake ni ya mbali kwa huyu kipa mwingine wa Simba.
Wanahitaji nini? Kama inawezekana dirisha dogo waangalie cha kufanya. Kipa ni kitu muhimu sana katika timu.
Yaani hapo namaanisha waende sokoni atafute kipa mwingine.
Kuna namna Kamara anaweza karudi lini? Wewe unajua.
Yaani alitajulikana.
Na huyu alionekana na magongo. Kwanza anarudi, hata akipona ile siku anarudi hana match fitness.
Tabia jitafute.
Katoka majeraha unakutana na Esperance de Tunis.
Wana Simba wanasikia kicheko chako.
Wakati yeah. Naumia. Kuna muda so wote wanaolia wamefurahi, wamehuzunika, na so wote wanaocheka kwamba wamefurahi. Mimi nacheka hivi kwa kuhuzunika. Esperance de Tunis wanajua kabisa hawa hawana kipa.
Yaani kuna pazia.
Umeelewa? Halafu wanajua kabisa ili Simba ipate moyo wa kuwepo kwenye hili group inabidi mechi yetu ndio watufunge.
Lakini Abel pia ni golikipa mzuri.
Hiyo eti hiyo ndio itakiwi. Yaani kule ukishakuja na neno eti, yaani we hawataki kusikia hizo habari. Kwa nini Simba walimleta Kamara? Nimekwambia walikuwa na makipa watatu, hadi Manula alikuwepo. Yakuba ndo alikuwa ameumia, nini Lakledi ndo alikuwa ameumia. Kwa nini walimleta Kamara? Na walikuwa nao hawa wawili, Ali Salim na huyu alikuwepo.
Na Al Salim alikuwa ametoka kudaka AFL.
Sasa kwa nini walileta Kamara? Ukamjaribu Esperance de Tunis? Wewe ngoja umjaribu. Mimi nakwambia ni kipa muhimu.
Kwa hiyo sasa kwa muda huu ambao tunauona sasa hivi, unafikiri Simba watakuwa na chaguzi la haraka, watapata wapi au utulivu wao wafanye nini ili wasije wakakosea?
Unaweza ukaenda sehemu za wenzetu zilizoendelea ukaleta kipa wao namba 2.
Kwa maana kwenda labda Mamelodi Sundowns pale.
Yaani unamwona huyo kipa, unamwona kipa huyu? Mimi ni kocha aliyekuja. Huyu kocha ana watu wamefanya nao kazi. Atakuwa na ushawishi na kipa fulani hivi. Na akaona potential yake.
Kutoka Stellenbosch pale.
Yes, kwamba bwana huyu mimi namjua kipa namba 2 lakini anaweza akatusaidia kwa muda huu. Manchester waliwahi kumchukua kipa wakati huo Victor Valdes alikuwa ashaishiwa Barcelona. Ikabidi wamlete kwa muda na akawasaidia Manchester. Yes. Kwa kuna muda unaweza kuleta kipa mkubwa ambaye kwa muda huu hatumiki, ambaye kule ni namba 2. Yaani kama Manula wao kwa sasa hivi, ukamleta na akakusaidia.
Ni kama umewapa akili fulani ambayo umeona nafikiri awe madini ya wamtafute golikipa. Urahisi sasa kwa timu zenyewe hizo zinaweza kumtoa golikipa ambaye ni backup endapo nao akiumia mchezaji yule golikipa namba 1, uone pia kunaweza kuwa na ugumu licha ya mawazo yako mazuri.
Huyu kocha sana management. Ana management ambayo ina kipa wake kule apewi nafasi, lakini kipa mzuri. Demand kule ni kucheza. Na makipa wengi manamba 2 wanahitaji kwenda kupata nafasi siku akaoneshe. Yes, huyu kocha ana connection. Wamtumie huyu kocha, walete kipa wasaidie, kwa sababu huyu kocha anatakiwa awe na kipa ambaye anaweza kucheza naye, kwa sababu siku hizi timu inaanzia kwa kipa. Chukua kwangu nakwambia, Simba wanahitaji kipa, sio kwenda ngonga ngongele. Haya, unaenda na huyu mmoja ehe, alafu
Mara naye kateguka. Bwana
wasijaribu, wasiwajaribu kwanza Esperance de Tunis wasiwajaribu. Jana uliwaona Tunisia pale kwa wachezaji watatu pale wa Esperance de Tunis.
ambao watakutana na Simba.
Ah, sasa mimi sijasema hiyo.
Bwana, huu ni JUSTINE KESSY, tunapiga naye story hapa. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na swala la golikipa wa Simba ambaye kaumia Ayubu Suleiman. Na kitu kingine ambacho ndani ya Simba kimekuwa ni gumzo na story ambazo zinaendelea, tunataka tupate pia mtazamo kutoka kwake. Zinazosemekana tunaziacha kama zinavyosemekana, lakini tuende kwenye mtazamo wa maoni mapana zaidi, hasa tukimwangalia Suleiman Matola yuko pale Simba. Na anavyosemekana Steven Barker ambaye ni kocha wa Simba kwa sasa ambaye ametangazwa, inasemekana anamchagua Suleiman Matola kuwa sehemu ya kuwa kocha msaidizi. Nataka niangalie mtazamo wako kwa upande wako, akimtumia kama kocha msaidizi, faida ambazo zitatokana na Suleiman Matola kuwepo Simba na hasara ambazo zitatokana na Suleiman Matola kuwepo Simba ni zipi kwa upande wako unavyoona endapo ikiwa hivyo?
Kwanza hakuna hasara itakayopatikana, mimi naamini 100%. Imani zenu kwamba eti yeye anafukuzisha makocha na nini, hizo ni stori za kufikirika, which is kufikiri jambo ambalo lina tija sio jambo baya. Ila natolea mfano mdogo. Makocha wengi wa Afrika, klabu nyingi za Afrika Kusini Haziwezi kukupa kazi kocha kama hujataka mzawa wao abakie kwenye benchi. Unafahamu hilo jambo?
Hebu
Klabu za Afrika Kusini hazikupi kazi kocha kama utaki mzaliwa wao, aidha alikuwa player au aliwahi kuhudumu kwa muda mrefu, abakie kwenye benchi la ufundi.
Kuna uzalendo zaidi.
Yes. Na nadhani Nabi unakumbuka alikosaga kazi moja hivi kwa sababu ya hivyo hivyo aliambiwa kuna mtu hapa lazima abakie awe msaidizi wako. Akasema mimi nataka kuja na watu wangu. Tabia yake ile ile Nabi, atakagi mtu yoyote hadi wa kusafisha vyombo.
Sasa Nabi mbona alienda na kaze pia au ilikuwaje?
Ndo alitaka hivyo. Lakini pale kwa makipa makocha mmoja sio wake.
Ah, okay.
Lazima awepo mzaliwa
mwenye kutunza siri za klabu.
Kama Roland Mokwena unakumbuka alikutwa pale Mamelodi mpaka akabakia akaja kuwa mkuu.
Sure.
Hata Barcelona wana hiyo tabia. Manchester wana hiyo tabia.
Kwa hiyo ndo tabia ambayo pia iko Simba.
Nature hiyo sasa Simba, yani kitu ambacho walifaulu Nabi kwa Yanga alisafisha hiyo. Ndio kwa sasa sijui Mzmiziro, sijui Juma Mwambushi, sijui nani wale. Wote walisema mimi mimi hapa mzaa
Nataka watu lakini sina faida.
Ndio hii ndio manufaa yake ndo haya. Na kwa ina jambo lolote bro Lugano. Kuna lina impact na mimi lina advantage na disadvantage.
Okay.
Hakuna jambo ambalo halina mapungufu. Kila jambo lina hasara na faida yake. Kwa kwenye kufaulu au kufeli, hayo ni matokeo. Isiwe mchakato. Matokeo sio mchakato, ni baada ya mchakato, ni results. Hapo umeelewa? Sasa Matola kocha anaangalia Steve Barker, nimepambana nao Simba mwaka jana, wameniondosha kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho akiwa msaidizi wa Fadlu. Fadlu alimkuta huyu kafanya naye kazi. Lakini mbona Simba hii ilikuwa ya tatu ikarudi nafasi ya pili ya ligi? Ilikuwa haiwezi kwenda toe to toe na Yanga, lakini imeenda mpaka mwisho. Imetoka kuitwa mwaka robo, imecheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa maana mwaka jana ilifanikiwa. Okay, ilifanikiwa ikiwa na nani? Benchi la ufundi la nani? Nabi. Namba 3 yupo?
Nabi Fadlu.
Fadlu, I'm sorry.
Yes.
Namba 3 yupo? Namba 3 wa Simba yupo?
Namba 3 Yeah.
yuko Yanga. Kipa majeraha.
Majeraha.
Abdulrazak Hamza
majeraha.
Che Malone Fondoh Fabrice Luamba Ngoma Kagoma ndo huyo wa mwaka jana?
hayupo. hayupo. Lakini yupo.
Ndo huyo wa mwaka jana?
Inawezekana akawa sio ndio.
Kibu Dennis ndio yule wa mwaka jana? Alikuwa anatupa matokeo ya kimataifa kila siku, tunaona anainuka Simba anafunga magoli hapo, Benjamin afunga mpaka diving head. Ndio yule Kibu Dennis wa mwaka jana ndio huyo.
Unahitaji mjadala kweli hapo.
Umeelewa eh? Jean Charles Ahoua
sio wa mwaka jana, kunahitaji mjadala pia.
Elia Mpanzu Kibisawala unahitaji mjadala.
Watu wana question.
Wewe Ateba yupo?
Akasafiri, hayupo tena na arudi tena.
Kwa huyu anasema Na ukiangalia iko kikosi nilichokitaja chote na benchi la ufundi 90% wapya. Kamara alikuja mwaka jana, Hamza mpya, Kagoma mpya, Jean Charles Ahoua mpya, Elia Mpanzu mpya, Ateba mpya, na hawapo. Waliokuwepo majeraha na waliobaki uwanjani ngonga ngongele. Sio ile fomu ya mwaka jana. Na kurupuka vipi mimi kuondoa kila kitu hapa? Halafu huyu ndo aloamka msimu huu na Fadlu wakaenda mpaka pre-season. Wakaenda pre-season. Sasa kama kaenda naye pre-season manake ndo waliandaa. Halafu ikawa plan B kwa sababu sio wale waliomaliza nao tena msimu. Sasa mwaka huu mimi nianze tu, yani mmoja nisaidie. Yani anaanzaje yani? Yani aje tu Steve Barker anaanzaje?
Kwenye hilo ambao unajiuliza kuanzaje? Unafikiri au kwa sababu Msauzi Afrika mwenzie ambaye alikuwepo Simba inawezekana akamuinulia mkonga, bwana nataka nifahamu kuhusiana na pale ulipokuwepo mazingira yakoje? Unahisi kuna chochote kwenye hilo?
Communication it's a key. Always. All around the world. Communication is a key. Kwa nini? Kumbuka Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anatua Yanga. Kapiga simu kwa kina Juma Shaban na Bangala, bwana mbona mnasepa, tulikuwa wote nyinyi si vita mbaya. Hao bwana sio umetuacha kama nyang'au hao.
Kama hatujui.
Na wewe na uzee wako una majeraha hayo. Utoboi. Kuna Mpemba wale Mudathiri haya basi. Na sasa hivi wameleta Duke Abuya. Kwa hiyo jitazame, uende uchechemee. Kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Max Nzengeli, we mbio unazo? Sina babu, usiende. Kwa communication kwa watu ambao wamefanya nao kazi, Juma Shabani Bangala na Fabrice Luamba Ngoma sio tu wamefanya kazi, wamezaliwa pamoja kuanzia under 14, under 17 na wamelelewa na Raul Shungu, Zahera pamoja na Ibenge, ndo wamewakuza, wamelelewa hivyo na yule mwanajeshi yule brigedia ambao si general wa huko Kongo. Kwa lazima utengeneze connection na watu ili ujue background pale ikoje. E bana, Morocco vipi? Ah, naye anayeyeshwa huko Kisinda, ai, zamani. Kwao ni vitu kama hivyo, communication lazima ifanyike. Yes.
E bwana, tulikuwa nazungumza kuhusiana na swala la Matola limeisha vizuri kabisa. Maoni ni kwamba sio jambo baya, sio jambo zuri, sio jambo lolote, lakini Simba wenyewe wanaweza kaliangalia pia wenyewe kwa kina, lakini kama atakuwa amependekezwa kwa maana kocha Steven Barker kuhusiana na Suleiman Matola, basi atakuwa amefanya utafiti. Nilikuwa nazungumza na kesi hapa kuzungumzia kuhusiana na hilo, lakini.